Mwanafalsafa wa kale wa Kiyunani na Quaker wa karne ya 19 wana uhusiano gani sawa na wanasayansi walioshinda tuzo la Nobel? Ingawa wametenganishwa zaidi ya miaka 2400 ya historia, kila mmoja wao alichangia kujibu swali la milele: vitu vimetengenezwa na nini? Ilikuwa karibu 444 kabla era ya kawaida ambapo Democritus alipendekeza kwamba kila kitu ulimwenguni kiliundwa na chembe ndogo zilizozungukwa na nafasi tupu, na hata alikisia kuwa vinatofautiana kwa ukubwa na umbo kutegemeana na kitu kinachotunga. Aliita chembe hizi atomos, maana yake Kiyunani kisichoweza kugawanyika. Mawazo yake yalipingwa na wanafalsafa maarufu zaidi wa siku zake. Kwa mfano, Aristotle hakukubaliana kabisa na jambo hilo, akisema badala yake kwamba vitu vilifanyizwa kwa vipengele vinne: dunia, upepo, maji na moto, na wanasayansi wengi baadaye walifuata kielezo chake. Atomu zingebaki kusahaulika hadi mnamo 1808 wakati mwalimu wa Quaker aitwaye John Dalton alipotaka kupinga nadharia ya Aristotle. Ingawa kiatomu ya Democritus ilikuwa ya kinadharia tu, Dalton alionyesha kuwa vitu vya kawaida kila wakati viligawanyika katika vipengele sawa kwa uwiano sawa. Aling'amua michanganyiko hiyo mbalimbali ilikuwa atomi za vipengele mbalimbali, kila moja ikiwa na saizi fulani na uzito ambayo haiwezi kuumbwa wala kuharibiwa. Ingawa alipata heshima nyingi kwa kazi yake kama Quaker, Dalton aliishi kwa unyenyekevu hadi mwisho wa siku zake. Nadharia ya atomiki sasa ilikubaliwa na jumuiya ya wanasayansi, lakini maendeleo makubwa yaliyofuata hayangekuja hadi karibu karne moja baadaye na ugunduzi wa elektroni wa mnamo 1897 wa mwanafizikia J.J. Thomson. Kwa mfano wa kitafunio cha chokoleti cha atomi, alionyesha atomi kama miviringo iliyopangwa yenye vitu hasi iliyojaa na elektroni zenye chaji hasi. Thomson alishinda tuzo ya Nobel mwaka wa 1906 kwa ugunduzi wake wa elektroni, lakini mfano wake wa atomi haukudumu kwa muda mrefu. Hii ni kwa sababu alikuwa na wanafunzi werevu sana, ikiwa ni pamoja na Ernest Rutherford fulani ambaye angejulikana kama baba wa enzi ya nyuklia. Alipokuwa akisoma athari za X-rays kwenye gesi, Rutherford aliamua kuchunguza atomi kwa karibu zaidi kwa kupiga chembe ndogo za alfa zilizo na chaji chanya kwenye karatasi ya foil ya dhahabu. Kwa mfano wa Thomson, chaji chanya iliyotawanywa kidogo ya atomu haingetosha kugeuza chembe katika sehemu yoyote moja. Athari ingekuwa kama rundo la mipira ya tenis ikipitia skrini nyembamba ya karatasi. Lakini ingawa chembe nyingi zilipita, zingine zilirudi mara nyuma na kupendekeza kwamba karatasi hiyo ilikuwa kama wavu mnene wenye matundu makubwa sana. Rutherford aling'amua kwamba atomu ilijumuisha sehemu kubwa ya nafasi tupu na elektroni chache tu, wakati wingi wa uzito ulikuwa kujilimbikiza katikati, ambayo aliita kiini. Chembe za alfa zilipitia mapengo lakini zilirudi nyuma kutoka kwenye kiini mnene chenye chaji chanya. Lakini nadharia ya atomiki bado haikuwa imekamilika. Mnamo 1913 mwanafunzi mwingine wa Thomson kwa jina Niels Bohr alipanua muundo wa nyuklia wa Rutherford kwa kutumia kazi ya awali ya Max Planck na Albert Einstein. Alieleza kwamba elektroni inazunguka kiini kwa nishati na umbali usiobadilika na uwezo wa kuruka kutoka ngazi moja hadi nyingine, lakini zisiwepo katika nafasi kati. Mfano wa sayari wa Bohr ulichukua jukwaa la kati, lakini hivi karibuni pia ilikumbana na matatizo fulani. Majaribio yalikuwa yameonyesha kwamba badala ya kuwa tu chembe zilizojitenga, elektroni zilienda kwa wakati mmoja kama mawimbi bila kufungiwa kwenye sehemu fulani kwenye nafasi. Na katika kuunda kanuni yake maarufu kutokuwa na uhakika, Werner Heisenberg alionyesha kuwa hawezekani kujua nafasi kamili na kasi ya elektroni wakati zinazunguka atomu. Wazo la kwamba elektroni haziwezi kubainishwa lakini zipo ndani ya anuwai ya maeneo yanayowezekana lilizua muundo wa sasa wa quantum ya atomu, nadharia ya kuvutia yenye seti mpya kabisa ya matatizo ambayo madokezo yake bado hayajaeleweka kikamilifu. Uelewa wetu wa atomi unaendelea kubadilika na ukweli wa msingi wa atomi unabaki. Wacha tusherehekee ushindi wa nadharia ya atomiki kwa fataki kadhaa. Elektroni zinazozunguka atomi zinapobadilika katika viwango vya nishati hufyonza au kutoa nishati katika mianga maalum ya mwanga, hivyo husababisha rangi zote za ajabu tunazoona. Tunaweza kumwaza Democritus akitazama akiwa mahali fulani, ameridhika kwamba karne mbili baadaye alikuwa sahihi wakati wote.
Je, uko tayari kuendelea kujifunza? Tazama video hizi ili kupima kile unachofikiri unajua au ujifunze zaidi kuhusu usichokijua. Jisajili na uwe na hamu.